La Kenya litanufaika na usambazaji wa chanjo mpya ya kupambana na virusi vya HIV ijulikanayo kama Lenacapavir, ambayo kwa sasa imepunguzwa bei kwa kiwango kikubwa. Hii ni baada ya mashirika ya UNITAID na CHAI, yaani Clinton Health Access Initiative, kuafikia makubaliano ya pamoja. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kwamba chanjo hii inalenga kudhibiti maambukizi mapya ya HIV wakati huu ambapo Kenya inakabiliwa na ongezeko la maambukizi haya.
Kuna wingu la matumaini katika vita dhidi ya kuangamiza virusi vya HIV baada ya ushirikiano maalum wa kimataifa kupunguza bei ya chanjo ya HIV ya aina ya Lenacapavir kutoka shilingi milioni 3.6 hadi shilingi 5,000 pekee kwa kila mgonjwa kwa muda wa mwaka mmoja.
To make these doses available for $40 per person per year.
We invested 50 million to shape and introduce the market together with CHAI.
This is more than just a deal. It's a game changer in ending the HIV epidemic. It's also proof that we can move from scientific discovery to global impact at the speed that this crisis demands.
Taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa 120 yatakayonufaika na chanjo mpya ya Lenacapavir ambayo inatarajiwa kusambazwa kabla ya mwaka 2027.
The generic versions will be available in low and middle income countries just 1 year after Lenacapavir hits the market. For the first time, we have a real shot at moving from managing HIV/AIDS to actually ending it.
Chanjo ya Lenacapavir ilitengenezwa na taasisi ya utafiti wa kisayansi ya Gilead na imekusudiwa kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV ambao watachanjwa sindano moja kila baada ya miezi 6. Chanjo hii imetajwa kuwa thabiti na ilikubaliwa na Shirika la Afya Duniani WHO mnamo mwezi wa Julai mwaka huu.
Lenacapavir is truly a revolutionary shot, nearly 100% effective at preventing HIV infections. But here's what we all know from decades in global health. Breakthrough science means nothing unless the people who actually need it can afford it.
A transformational new HIV prevention option that offers longer protection, greater convenience, and renewed hope to millions at risk.
Chanjo hii inakuja wakati ambapo Kenya inakumbwa na ongezeko la maambukizi mapya ya HIV. Takwimu kutoka shirika la NSDCC zinaonyesha kuwa mwaka huu pekee taifa la Kenya limeandikisha zaidi ya visa 20,000 vipya vya maambukizi ya HIV, wanawake wakiwa na visa 13,000 huku wanaume wakigharamikia takriban visa 6,000. Kupunguzwa kwa bei ya chanjo ya Lenacapavir pia kumeleta afueni kwa mataifa yanayoendelea kiuchumi, hasa ikizingatiwa kuwa kumekuwa na changamoto za ufadhili kutoka shirika la USAID.
To make matters worse, the recent wave of donor withdrawal, especially with the U.S. in the forefront, could lead to more than 6 million additional cases and more than 4 million additional deaths.
Wanaopokea chanjo ya Lenacapavir wanahitajika kumeza tembe 2 siku ya kuchanjwa kwa mara ya kwanza na tembe zingine 2 siku moja baada ya kuchanjwa. Ushirikiano wa kimataifa kati ya shirika la UNITAID na CHAI umedokeza kuwa tembe hizo hazitagharimu zaidi ya shilingi 2,000 kwa kila mgonjwa. Elizabeth Atieno, TV47.